Mteja alipige mara saba. Wewe umesikia wapi? Tutakuwa tumesajili au tumesajiliwa?
Hasira zao wanataka kuzihamishia kwenu.
Mimi ndo nawasubiri kwa sababu mimi ndo nimeanza kutoka kabla ya wao. Wao wanakuwaje na hasira? Mimi mwenyewe comrade nimetoka. Mwenye michuano ile nimetoka. Na wasubiri wao sasa. Wenye kutikavu muda wote waanguke na wapokee pale bandarini.
Walipanga watie 10.
Kaka, muda utaongea. Nasema muda utaongea. Chukua maneno yangu, muda utaongea. Tarehe 1 hii hapa hii. Naisubiri. Kaka na timu, ndio maana sasa hivi naongea mpaka jasho na timu. Sawa, sasa hivi hata nikiongea mshabiki wa Simba akiongea unaonekana sio chawa. Kwa sababu timu sinaonesha, inajionyesha kaka.
Chama kazaliwa huko.
Unaambia Chama na miaka 17 za ndani nakupa hizo.
Miaka
17. Wewe si umeona lakini ndugu yangu, mtu anachokifanya anaingia anatoka, anachezesha pale katikati. Tume Muhammad, tusubiri tarehe 1.
Uhuru anaupaka sana rangi.
Hiyo kupaka ni mmoja kati ya uchezaji wa mpira ndugu yangu. Sawa, yeye ndo mambo yake yale. Anaupaka lakini nini pasi zinafika kwa wachezaji. Tutake nini kaka? Maka sasa tukaanza kuisema Simba tunaona sasa hatuna hata akili. Sababu timu inatupa kile ambacho sisi tulikuwa tunalilia kama mashabiki. Unaelewa? Sisi tulikuwa mbele, sisi tulikuwa na dakika 10 dakika 20. Kaka timu nzima inaharibika. Wewe shahidi. Lakini leo hii unaona kabisa timu inaonyesha kitu gani ambacho kinahitaji. That is Simba kaka.
Mpira biliani linarejea.
Sio mpira biliani, mpira makolokocho kolokocho kolokocho. Tume Muhammad tarehe 1 hiyo. Unamkuta pale Aula. Libasegwe nje ya box, Libasegwe shaambia sasa piga nje ya box. Ndani ya box utasema hujui mpira.
Bana tuzo ya pili bana kwenye mechi anabeba.
Ndio maana kwambaje yule anajua kitu gani kichomleta Simba. Yule anajua kaka, yule anajua kaka. Alafu magoli yake kwanza ulipata nafasi ya kuyaona vizuri. Anafunga nje ya box. Nje ya box. Kaka, ni wachezaji wachache sana. Akitoka Ronaldo anakuja Libasegwe. Chukua hiyo za ndani kabisa. Akitoka Ronaldo, Libasegwe. Mimi nimemsema Ronaldo the top in the top. Lamine Yamal tuachane nao, nitawaachia hao wenzetu wenye si Dube si kitu gani naachia hao.
Bosi anauliza transformation.
Ehe.
Anasema imefikia wapi? Mwisho kifikiwa. Wewe unasemaje kwa
Mimi najibu kama alivyojibu mwenyekiti wangu Mangungu. Aulize aliyoandika.
Kwani yeye wanasema anasemaje? Kwa sababu sisi ndio
Sisi ni timu, kweli hatukataa. Ila kama kiongozi wangu mimi ameshindwa kujibu, mimi nani mshabiki wa kawaida kabisa kaka? Ambaye unanijua wewe brother Global, uko juu bado. Mimi nani nijibu, nimjibu tajiri? Who I am?
Naelewa lakini alichoulizwa.
Mimi naelewa na maana mimi mwenyewe nakujibu. Sawa, mimi nakujibu by fact kaka. Aliulizwa kiongozi wangu, mwenyekiti wangu ameshindwa kujibu. Mimi nani nijibu?
Lakini si sahihi kwenye mitandao ya kijamii.
Of course si sahihi, lakini kila mtu ana matashi yake kwenye swala zima la utumiaji wa simu yake. Kwa hiyo yeye tajiri alichokifanya, tajiri akosea, yeye ameamua kuandika zake. Yeye kaamua. Yeye kaamua tajiri. Tajiri akosea. Tajiri akosei kaka. Tajiri akosei. Usitake kunigombanisha, tajiri akosei.
Bwana, kwa shabiki Yanga anasema Simba wao wanakuwa wazuri mpaka wakutane na Yanga.
Sawa.
Yaani hapo ndo laana zinaanza tena.
Ndio maana nikasemaje? Nadhani hujanielewa vizuri. Usajili wa sisi unakuja kukamilika tarehe 1. Ndio.